Uwe huru. Una uhakika kweli?
Mm.
Unamwonaje shemeji yako?
Shemeji anaonekana alivyotoka nje kama na kawasiwasi fulani, au kuna tatizo lingine, au kuna simu yoyote ambayo umepokea na shida yoyote shemeji?
Mimi nimeshakueleza hivi, shaka ondoa. Kila kitu nitakiweka sawa.
Sawa baby, nimekuelewa.
Be serious.
Mm.
Naona so hali yako haiko stable. Na nimeshakueleza mimi kila kitu nitamaliza. So be serious. Okay? Keep your chin up.
Vipi? Mbona amesimama na kuganda kama vile mnapiga picha za passport size? Kuna tatizo?
Hapana, hakuna shida yoyote, tukiwa tukifananishana tu,
Oh.
si ndio dada yangu?
Eh, tulikuwa tukifananishana.
Yeah, okay, poa. Lakini imekuwa bahati sana kukutana na wewe. Nilikuwa na mazungumzo na wewe. Kama utojali, ningeomba tukaongozana.
Mm. Sawa, au kuna la ziada?
Hapana.
Samahani, kuna kitu niomba nikuulize kama hutojali.
Kitu gani hicho ambacho nataka kuniuliza? Unaweza ukauliza tu hata bila kuomba samahani. Au kuna kitu ambacho mimi binafsi nimekukosea?
Hakuna tatizo, lakini nakuona umekuwa tofauti sana kwangu. Hivi unaweza kuniambia kwa nini unakuwa unanisaidia mara kwa mara napokuwa na changamoto?
Nilikuwa nakuangalia kwa hasira.
Muki, hivi unajiamini nini kuja nyumbani kwetu bila ruksa yangu? Babangu akikukuta unahatarisha maisha yako. Naomba uondoke na sitaki uongee chochote.
Lakini naomba unisikilize walau hata dakika moja. Tena naomba unisikilize sana kama utajali.
Ondoka hapa kwetu. Nimesema na ninamaanisha. Ondoka, babangu ni mkali sana. Akikukuta hapa atakuchinja. Na unamjua vizuri sana.
Dada, nimekutafuta sana ndani na nimezunguka ndani kote sijakupata, lakini nashangaa nakuja kuona umekaa hapa. Kwani kuna shida gani? Na mbona dadangu sijakuzoea ukiwa hivyo? Unanipa wasiwasi sana na sijakuzoea ukiwa kwenye hii hali. Tafadhali dada yangu, naomba uniambie nini kinachokusibu.
Usiwe na wasiwasi mdogo wangu. Kuna jambo linaniumiza sana akili.
Lakini dada, kama vile kuna kitu ambacho nanificha. Naomba uniambie. Niko chini ya miguu yako tafadhali. Naomba uniambie.
Mdogo wangu, sijui nikwambie nini. Ila usijali, mimi nitakuwa sawa. Ni mambo tu ya utu uzima. Haya, niambie utokako vipi? Matokeo umeyapataje? Au hamjaambiwa?
Matokeo yako safi kabisa. Na taarifa nzuri, nimefaulu.
Wewe?
Najua utaamini.
Ama kweli kustaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mdogo wangu wewe huyo?
Ndiyo.
Na ulivyokuwa unasumbua shule, kila siku baba anakupigia kelele. Leo hii umefaulu au unanitania?
Ndo haya matokeo yashatoka sasa. Na walioko na ambao walikuwa wanasema mtaani, naenda kuwanyamazisha sasa. Sawa. Lakini baba yuko wapi?
Baba ameenda kwenye mihangaiko yake huko, hata sijui kaenda wapi.
Tokea ulivyotoka tu na yeye alitoka.
Sawa.
Haya, kaoshe vyombo.
Sawa. Lakini sikae kuwa hivyo. Unakuwa mbaya kweli yani.
We binti we, hii miguu ilikuwa inatoka hapa inaenda nyumbani kwako. Umenipa masaa machache tu ya kunipatia hela yangu ya pango la nyumba. Sasa hivi saa 10 sijakuona. Nimekuvumilia sana tena sana, alafu nakuheshimu, nilikuchukulia kama mwanangu.
Nalijua hilo babangu, na ninajua umenivumilia sana, ila ndo nilikuwa kwenye harakati za kutafuta.
Hizi utaniletea zishakuwa nyingi sana, hujanisaidia maji wala tofali wala mchanga. Sasa nakupa onyo, ikifika saa 12 ya leo hujaleta hela ya pango yangu, unahama nyumbani.
Baba bwana, usijali, nitakupa hela yako.
Hakuna cha baba bwana, maana nyinyi watoto wa mjini ikifika wakati wa kudaiwa kodi tu mnajilegeza legeza, lakini kwangu ukijilegeza, hey, sisi tunakula na hela yangu unatoa. Hujanisaidia tofali mimi wala maji.
Basi acha ukae, twende ukaone raha za watoto 2000. Sawa.
Baba, unaonekana hauko sawa. Mbona umekuja na hasira sana? Kuna nini utokako?
Yaani wewe niache tu, kichwa chote kimevurugika. Si nimeenda kwa wale mabinti walioniambia wananipa masaa machache tu. Nilipoona muda umepita, ikabidi niwafuate wanipe hela yangu ya pango. Nafika sasa hivi wananipa tena masaa machache.
Baba, wale sio wa kukaa pale, wanakusumbua sana. Yaani bora wale tu uwahamishe. Sasa utateseka hivi mpaka lini babangu jamani? Kila siku pressure, stress.
Kwa ajili ya wapangaji wale. Wapangaji wapo tu wengi.
Sawa, nitalifanyia kazi. Mi niko ndani naenda kupumzika.
Sawa baba.